Mimi naitwa Joseph Sagula, ni mkazi wa Rungwa. Mimi kazi yangu ni mkulima. Unaona, jana mimi niliondoka muda wa saa 7 nikaenda Mpanda hoteli kununua mahindi. Ile jioni saa 11 mvua ikaja. Ilipokuja mvua, niko Mpanda hoteli na nilikuwa na kwenye mashine na saga kidogo hivi, mvua inakatika. Ilipokatika hivi nikaona watu waisha nitafuta wa nyumbani, ndio kuwapigia simu. Piga simu nikapata taarifa hivi mtoto ashazimia mtoto wangu. Yaani walisema wakati mvua ilipokaribia kuja ilipiga radi. Piga radi, alikuwa na wenzie, katika wenzie yeye alikuwa katikati. Unaona? Ile kupiga hivi wengine wenzie wakalala chini. Kuja kushtukia wenzao asha zimia. Kwa hiyo taarifa ndo nilipata hiyo. Nikatoka kwa pikipiki kufika nyumbani nikakuta mtoto huyo ashachukuliwa na majirani akapelekwa hospitali. Nilipoenda hospitali nikakuta mtoto ashapoteza maisha. Ni hicho tu.
Naitwa Dr. Justina Adam Tizeba, mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi. Tulipokea mtoto Jumamosi mida ya saa 10 na saa 11 ambaye alikuwa amepigwa na radi. Na baada ya kupigwa na radi majirani walimkimbiza hospitalini, na alipofika hospitalini hakuwa na alama yoyote ya uhai. Kwa hiyo tulithibitisha kifo.
Nasikitika kupewa taarifa jana za mtoto kupigwa na radi katika mtaa wangu. Kwa hiyo nimepoteza nguvu kazi, lakini vile vile na ni pengo kwa mzazi. Hii ndiyo hali halisi kutokana na maelezo aliyokuwa anazungumza mzazi wa marehemu. Radi ilipiga kama mlivyoangalia, lakini inaonekana kwamba walikuwa watoto wengi, hakuwa peke yake. Lakini mvua ilikuwa ya kawaida tu, ina maana baada ya kupiga radi ndio mvua zikaanza. Hali halisi ni kwamba hii ndio betri ambayo na yenyewe imepitiwa na radi kama mnavyoona, ndio hali halisi hii. Hii ni radi, lakini vile vile ndio imechimbua mazingira hapa ambapo mnapaona pako namna hii, lakini ndio imekuja imechoma pazia. Hii ni dirisha. Ikaja tena ika nani kama mnavyoona, ika pasua pasua ukuta, ikakwaruza kwaruza ukuta kama mnavyoona. Hiyo ndiyo hali halisi ya tukio. Ikaja ikatokea ikachana bati kama unavyoona, kuna tundu pale la bati. Kwa hiyo ikawa imekwenda. Tunasema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.